Kwa hiyo mheshimiwa, haya pia tunaona yameletwa tu, hayana backup ya sheria, yaani kifungu chenyewe hakisemi hapo, bali yameletwa kuifanya mahakama yako iwe misled na kuona huruma ili isiweze kutupa hairisho ambalo lipo kisheria. Mheshimiwa, sasa tutafaili vipi? Hatujapewa, hatujaambiwa kama tufaili hivyo hivyo bila kuwaficha au kwa kuwaficha. Haya yote ya kwamba sijui kuna jumuiya ya kimataifa inakaa, sijui kuna mabalozi wanakuja, yote yanalenga tu kuitishia mahakama yako ikiuke kutumia vifungu vilivyopo kwenye shauri hili, basi ivutike eza kwa sympathy au vitisho ambavyo mshtakiwa amekuwa akivileta. Na mahakama tunaona tumeletewa pia kuna reference namba 21 25 kwamba hii ni kesi inahusiana na kesi hii. Mheshimiwa, nikiangalia parties, huyu mshtakiwa sio, na hapo anasema kwamba hii kesi imefailiwa kule. Kesi iliyofailiwa haiwezi kutumika hapa kwenye rules zile za precedent, haiwezi kutumika hapa. Kesi imefailiwa, haijasikilizwa, hatujui kinachozungumziwa huko, tunaletewa ushahidi kutoka kwa mshtakiwa ambaye ni wakili aso samahani mheshimiwa, ambaye ni sio layman, sio lay person. Hatujui hata facts za kesi, haja supply basi hata hiyo kesi mahakama yako ione kilichopo kule ni nini. Lakini mahakama itamuaje kuhusiana na kesi hii? Ndio hiyo utakuta mahakama kuingilia mahakama independent of judiciary ndio hapo. Sasa yani wewe unatuletea kesi mahakama hii ambayo kulingana na kesi iliyoko sehemu nyingine. Sikuwa na kwa hiyo kesi hii mahakama isikilize tu kama hadithi imeletwa, kwa sababu hata yeye mwenyewe hayupo kwenye position ya kututhibitishia. Na haya mengine yote ya kwamba si kuna watu walipigwa kwa ajili ya hii kesi yameleta premature, yani yameletwa mapema mno mheshimiwa, kwa sababu kama kesi hii itasikilizwa na mahakama kuu ndio sehemu sahihi ya kuleta hayo. Hana nafasi ya kuyasema kule, na sisi tutamwambia athibitishe. Ile ndio trial court ambayo ina mamlaka sasa ya kusikiliza yote ambayo yeye anaona kwake yanatakiwa kusikilizwa kwa ajili ya utetezi. Yote haya ya kwamba si kuna watu walikuja kumuona, si walifanya nini, si nini, yote ni mahakama kuu, sio mahakama hii, sababu kule ndio kuna nafasi sasa ya kuthibitisha, sababu yote alivyosema sio submissions mheshimiwa, bali alikuwa ni kusiki tu hiyo, kama navyosema sympathy, lakini ni allegation, yaani ni tuhuma ambazo zilikuwa hazina uthibitisho, lakini yameletwa na mtu ambaye sio lay person wa sheria kwenye committee court, akitaka mahakama yako ianakili, akiyaita ile submission. Sisi tunasema submission ni facts na sheria, hiyo ndio uhalisia. Submission ni facts na sheria, sio allegation. Mheshimiwa, nimemsikia pia akisema tunaomba ahirisho bila kumpa hata nakala ya hayo maombi yaliyoko mahakama kuu.
Mheshimiwa, tunajiuliza mshtakiwa ambaye ni sio lay person wa sheria kama amekisoma kifungu cha 194 ambacho tumekisema, kwa sababu kifungu hiki kinasema application itakuwa ex parte ya DPP. Sasa mheshimiwa, ex parte application anaomba tena nakala apewe. Mheshimiwa, sisi tunasema hii ni ex parte application, hakuna takwa kisheria la kumsave nakala. Lakini pia amesema hatujaisevu mahakamani hapa. Kama nilimuelewa, alisema alikuwa anataka awe saved kwa ajili ya kuhakiki kama zipo. Wakati namsomea namba ya reference number ya shauri hilo, nilimwona yuko makini sana na akili, na akiniambia nirudie mara tatu tatu. Sasa sijui alichukua hiyo for cosmetics use or whatever, lakini kupitia ile namba mheshimiwa, una prove kama sasa hivi mahakama imepiga hatua, ni mahakama mtandao, umepewa hiyo reference number. Nikamwambia hata sasa hivi ukitaka kuangalia unaiona hiyo shauri. Lakini mheshimiwa anasema anataka tumsave, lakini tumempa reference number. Mheshimiwa, inatosha kuthibitisha availability of the existence ya hiyo criminal application ambayo sasa imetudetain kufile information mpaka maamuzi yatoke. Ndio maana tunaona hii ni reasonable cause ya kuweza kuomba ahirisho mbele ya mahakama yako tukufu. Maamuzi ya kufaili yametoka, yes, lakini kabla ya kufaili, kwa sababu sheria inasema unapofaili ufaili na statement zenye majina na zenye particulars za mashahidi. Ndio maana tumeomba kuficha baadhi ya mashahidi. Lakini mheshimiwa, nimesikia anasema kuficha mashahidi ni kuleta ushahidi, wanataka kuficha ushahidi, sijui mashahidi wasionekane. Mheshimiwa, kifungu cha 194 kipo na kimeletwa purpose na kwamba kuficha sura za mashahidi hakumaanishi kwamba shahidi huyu hatopitia zile hatua tatu za ushahidi, kwa maana ya examination in chief, cross examination na hii kweli. Na shahidi haulizwi ushahidi kwa kuangalia sura yake nzuri au mbaya. Mheshimiwa, anaulizwa ushahidi, anasikika akisema. Ndio maana hivi vifungu vya sheria vipo, mheshimiwa. Kwa hiyo swala eti la kwamba kutakuwa kuficha mashahidi kwa usalama wao kutamfanya yeye aone kwamba hajasikilizwa kwa haki, kama nimemuelewa yale maombi yake hayako sahihi, mheshimiwa. Kwanza hata hayo angealeta huko mbele baada ya kama tutaruhusiwa kuficha, sio kwenye hii kompyuta zote, angealeta huko mbele, mheshimiwa. Otherwise sisi tunasema tunaomba maombi yetu ambayo yako kisheria, regardless kuna amri. Nimsikia mshtakiwa ambaye sio layman wa sheria, nilimsikia akiiambia mahakama hii, "You should not accept adjournment." Mheshimiwa, sisi tuna mahakama huwa inaombwa, hailazimishwi, ya kwamba you should acquit or once you should not allow adjournment, you should acquit me, whatever, you should dismiss this charge. Haya ilikuwa ni amri inayotoka kwa mshtakiwa ambaye sio layman wa sheria kwenda kwa mahakama. Maana sisi tunaona ni maagizo, lakini tunaamini mahakama yako ni mahakama ya sheria, na kwa mujibu wa sheria vifungu tulivyovisoma, naona mahakama yako kwa leo hatuna jinsi zaidi ya kutumia kifungu cha 265 kama tulivyokisema, cha CPR kuitupa nafasi tukamilishe au Mahakama Kuu iweze kutoa maamuzi yake ya kukubali au kukataa maombi yetu ya kuficha baadhi ya mashahidi identity zao, sio services, identity zao. Mheshimiwa, kwa upande wetu ni hayo, tuna rest our case.
Mshtakiwa.
Shukuru Mheshimiwa.
Rejoinder.
Yes, nina majibu. Mheshimiwa, naomba nianzie na hii habari ya kwamba nimelazimisha mahakama, kwamba mahakama huwa inaombwa hailazimishwi. Sijakulazimisha mheshimiwa, nimekuomba. Yes, nimeomba very forcefully, lakini nimeomba emphatically, yes, lakini nimeomba. Kwa hiyo hii habari kwamba nimelazimisha ni ya kwake. Mimi nimeomba moja, don't accept adjournment. Mbili, dismiss the charge and acquit. Hayo ni maombi yangu. I hope alinisikiliza, alinisikia sawa sawa. Mheshimiwa, mahakama yako tukufu imeambiwa hivi, kitabu, naleta kitabu, natumia sheria vitabu kama The Trial of Jomo Kenyatta by Montagu Slater hakina maana. Sasa mheshimiwa, kwenye sheria za Tanzania ninavyofahamu, sheria yetu ya ushahidi inasema kwamba kwenye masuala ya public history, in matters of public history, science and such like, unaweza, mahakama inaweza ikatumia vitabu, na I hope sitakuwa
Mheshimiwa, samahani, inawezekana nikawa nje, lakini kama kitakuwa kinaitwa kitu kipya, ila nilikuwa najaribu kuiweka sawa. Nilisema kitabu kwenye sheria za precedent akiibind mahakama yako, mahakama yako inatumia kuongeza uelewa, yaani kwenye kufanya maamuzi. Nilitumia maneno haya. Sasa si nataka kama anaenda mheshimiwa anaiomba mahakama yako imuongoze kwenye yale niliyo submit kwamba kwenye sheria za precedent kitabu hakibind mahakama yako, ila ni maamuzi ya mahakama za juu ndio yanabind. Nitumia maneno, si kama yako zilikuwa sawa hizo. Sasa naona anaanza Evidence Act kama anatoka.
Mheshimiwa alidismiss mimi kurefer kwa kitabu. He made a very dismissive statement kwenye nini? Kwenye Hiyo kwa mimi kuleta hiki kitabu. Anasema huwa hatutumii precedent. Kitabu sio precedent. Kwani nani aliyesema ni precedent? Kwani nani aliyesema mheshimiwa, huu ni uamuzi ambao unatakiwa ufuate? Who said that? Sikumbuki kama mimi nimesema this is precedent. Nimesema tu kwamba isije ikasemwa kwa mahakama hii kama ilivyosemwa kwa mahakama ya the Kapenguria trial kwamba hakimu aliwakubalia kila kitu alicholeta na kuwakatalia defendants kila kitu walichoomba. That's all. I was saying mahakama hii isikubali kutumiwa namna ambayo nimeielezea. Sikuwa nasema this is precedent. The wakili wa serikali should know this. Sasa mheshimiwa, nije kwenye hoja ya maombi yao yanayosema kwamba wameleta maombi na mimi nimesema nipatiwe nakala. Did I say that? Did I? Nachokumbuka mheshimiwa, nilisema tunaletewa stories, wewe huna na mimi sina. Tunaletewa stories ambazo wewe huna, hujapewa wewe na mimi sijapewa. Na hujapewa kwa sababu kifungu cha 194 kinasema ni ex parte. Kwa hatujui yapo hayapo, hatujui. Wewe hujui, mimi sijui, wanaojua ni wao. That's all I meant. That's all I said. Usikubali kuahirisha kesi kwa jambo ambalo hulijui. That's what I meant. Sio kwamba tulitakiwa tuwe sere. Ninafahamu hicho kifungu cha 188 zamani kaka, na kwa msaada wako sasa tunajua ni kiko 194. Mheshimiwa wakili anasema hivi, mashahidi wanaotaka wawafiche watakuwa examined, watakuwa cross examined, watakuwa re-examined. Kwa hamna shida, hamna shida. Na amesema kinachotafutwa hapa ni sio sura ya shahidi. Hatuangalii sura, tunasikiliza ushahidi. What about mahakama kufanya inferences as to demeanor? Mahakama itajuaje kwamba huyu shahidi ni mwongo? Haimuoni. Shahidi akiwa hapo ndani huwezi kumuona
Ni kipya, lakini anyway, kwa kuweka sawa, hafichwi kwa mahakama. Shahidi kwa mahakama anaonekana always. Yaani hii labda kama ni mgeni kwenye practice, hafichwi kwa mahakama. Mheshimiwa, sio kusema mahakama itaonaje kwa demeanor. Hatukusema hiyo kwa sababu tunajua practice iko wazi. Shahidi anapotoa ushahidi anaonekana kwa mahakama, hata kama amefichwa hapo anaonekana kwa mahakama. Labda hiyo haielewi.
kwenye ile box hiyo.
Ndio maana nimesema labda kama ni mgeni, nitaka nikwambie shahidi maombi haya ni kufichwa kwa the other side, lakini sio mahakama. Mahakama inamuona kwa zile taratibu zote zipo. Kama ni mgeni kwenye area labda, lakini hata ukikaa kwa mheshimiwa unamuona shahidi anapokaa.
Yes, na ndio maana nilisema,
Hata demeanor inaonekana.
justice must also be seen to be done.
Mheshimiwa anamuona.
Endelea.
Able to see justice being done. Hiyo ndio hoja yangu. Ficha mashahidi. Kama watakuwa cross examined, watakuwa examined, watakuwa re-examined, that is besides the point. The point is they will be hidden from public view, from the accused person. They will be hidden. They will be hidden. Kwa kuangalia tu box lilivyo hivi, na nimeona la Mahakama Kuu vile vile. I don't think mtu unaweza ukamwona mtu ana testify hapo, sijui. Box hilo hapo kila mtu analiona. It is a blatant, the most blatant disregard ya rules of fair adjudication of cases. Justice must be done, it must also be seen to be done. It will never be seen to be done if you hide witnesses. Na sio witnesses peke yake mheshimiwa, sio the identities. Amesema sana juu ya section 194. Amezungumza sana juu ya 194. Sasa mheshimiwa, kwa sababu ana rely on this one, mambo ambayo yanafichwa, non-disclosure as all limitation as to the identity and whereabouts of a witness. Two, non-disclosure or limitation, non-disclosure of statements or documents, and hiyo ni C. Kwa B and C sio tu wanaficha nyuso za mashahidi, wanaficha ushahidi, wanaficha documents, wanaficha witness statements. Non-disclosure of statements or documents.
Mheshimiwa, ni likely to lead, asisome mheshimiwa, ni likely to lead identification of witness.
Yes. How do we know who they are, what you have? Well, how do we know that?
Katuga, unasemaje?
Mheshimiwa amekisoma kifungu, anakirifaa kifungu, lakini hakitafsiri, yani hakisomi kwa uzima wake ili kuleta maana iliyokusudiwa. Inasema ni statements or document likely to lead to the identification of witness, lakini not the content of substance of the document or witness statement kwenye commission. Yaani ile statement ambayo itamtambulisha kama mimi fulani imesainiwa na hicho, sio.
Sasa yaani mheshimiwa, ni hivi, haya hicho kifungu anachokizungumzia ni majanga matupu.
Mheshimiwa, nimekiri.
How will we discredit the witness tusiyemfahamu kwa mfano?
Sasa mheshimiwa, naona ndo amekuja kukipinga kifungu mbele ya
No, si kipindi ninachosema ni kwamba this is mnachotaka, mnaleta mahakamani kuomba adjournment ili mka abuse the judicial process kwa kuficha mashahidi. That's what I say. Nasema mnaficha sio nyuso tu. How do you discredit the witness bila ambaye humfahamu? Hufahamu anakaa wapi, hufahamu anafanya kazi gani, you don't know nothing about the identity. How will you do that kwenye cross examination? Sasa
nikujibu.
unaifahamu?
And submit to court.
Yes. Ni hivyo mheshimiwa.
Address.
Kwa hiyo kuna mambo mengi, kuna issues za the court making inferences as to demeanor, kuna issues za shaking the credit of witness through cross-examination. How do you do that? Kama huna nini? Well, if they cannot they can withhold disclosure ya nini? Ya documents or identity ya nani? Anyway, endelee.
Mheshimiwa, umeambiwa sana juu ya sympathy, kwamba naomba sympathy, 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 naomba huruma ya mahakama. Mimi siombi huruma ya mahakama, sijaomba ruhusa ya mahakama hata kidogo. Siombi na sitaomba ruhusa ya mahakama.
Endelea.
Nachotaka na ambacho nakisimamia ni kwamba utaratibu wa mahakama usichezewe, usiwe abused kama katiba inavyomtaka DPP ahakikishe hakuna abuse of the court process. Kwa hizi ninachosema, siombi ruhusa huruma ya mahakama na sijaomba na sitaomba.
Rudia tena. Rudia, ndio.
Ninachotaka ni kwamba utaratibu wa mahakama usichezewe. Hoja yangu ni kwamba mawakili wa serikali na DPP anachezea utaratibu wa mahakama, na nimesema hivi, these interminable adjournments are classic abuse of the court process, na wanawajibu kikatiba, nimesema, wa kuzuia abuse of the process, na sheria yao inasema wazuie, the National Prosecution Service. Badala ya kuzuia abuse of the court process, they are abusing it themselves. And I'm saying mahakama isikubali tena. Sio kuomba huruma, sio kuomba. I'm not the kind of person who will seek sympathy ya mahakama, kwa sababu nasimamia ninachoamini kuwa ni cha kweli. Wanaoomba huruma ya mahakama ni wenye hatia, ni wenye hatia. Kwa hiyo habari ya kwamba wanaomba huruma, siombi huruma mheshimiwa. Nimesema tu kwamba kuna exceptional circumstances kwenye kesi hii ambazo nimezielezea. Ni kesi ambayo hata aseme yeye sio mwanasiasa, ni kesi ambayo the classic political case. It's a political trial. Ndio maana inavuta dunia nzima, because it is a major political trial. You like it or you don't, that is besides the point. Kwa hiyo interest ya kimataifa ya hii kesi na kelele yote inayozunguka, you have to look at it. You have to, huwezi ukafumbia macho ukaruhusu tu waendelee kwa John. Mahakama yako tukufu imeambiwa kwamba kesi ya uhaini kwa mujibu wa kifungu cha 39(2) haibagui washtakiwa.
Endelea.
Ni kweli haibagui washtakiwa, lakini kwa sababu ni kesi ya uhaini, kwa sababu ni kesi ya uhaini, with all the consequences za kesi ya uhaini, mahakama haitakiwi kuruhusu waendesha mashtaka kuleta huu mchezo wa adjournments. This is the most serious case.
The most serious case, ndio kesi ya kwanza kwenye sheria zetu za jinai, ya kwanza, section 39 treason, ndio kesi kubwa kuliko zote kwa mujibu wa katiba yetu, kubwa kuliko zote, uhaini. Nilisema penalty is to suffer death by hanging, ni kubwa kuliko zote. Kwa hiyo sio kesi ya kuletewa mchezo na mawakili wa serikali. Tumeambiwa kwamba Maria Ria versus Matundura, kwamba tunatakiwa kupigania haki within the rules. And I agree entirely with that principle, Mheshimiwa. What are the rules? What are those rules kwenye shauri hili? Rule namba moja ambayo nimeisema na hawajaijibu ni kwamba ukishasema mwendesha mashtaka kwamba upelelezi umekamilika, faili imepelekwa kwa DPP, limesomwa, amepata legal opinion, kinachofuata, rule inayofuata, you send information to the High Court. You don't come to the court asking for another adjournment. You send information to the High Court. Ndio rules zinavyosema. Kwa badala ya kutuletea maneno, walitakiwa tuambie faili limeshakwenda High Court. Ndio sheria inavyosema. Na amesema mimi sio layman, ni kweli. Sio layman. Najua kwamba sheria inasema once ukishasema mko tayari ni High Court. Sio kurudi hapa kuja kuleta stories. Narudia kusema Mheshimiwa, I'm sick and tired of these interminable adjournments. I'm in prison. Wao wana luxury ya kuomba ahirisho na ahirisho na ahirisho. Hawako gerezani. Mimi niko gerezani. Niko kwenye death row. Nakaa na wafungwa waliohukumiwa kunyongwa. We are not playing games. Kwa hiyo rule, peleka High Court. Halafu kama unataka kuficha mashahidi, nenda High Court. Faili liwe limekwenda. Hii mahakama isiendelee kukaa na faili ambalo ushahidi umeshakamilika, limepelekwa kwa DPP, amelisoma. It cannot continue like this. And this brings me to Yahaya Upanga. Kwa sababu wakili mkuu wa serikali anasema Yahaya Upanga is distinguishable. What is the principle in Yahaya Upanga? Kanuni kuu, what is the holding in Yahaya Upanga? Ni kwamba mahakama inaweza kukataa kwa adjourn hata kama hakuna kifungu, inaweza kuinvoke its inherent powers to, after refusing an adjournment, inatumia inherent powers to dismiss and acquit.
That is the principle. Facts may not be the same. Hakuna facts za kesi moja mbili zinazofanana kwa kila kitu. But the principle, what is the holding? Kama mahakama ikikataa kuahirisha, inafuta kesi. Na hiyo hajaijibu. Hajaijibu kabisa kwa sababu haijibiki. Na ndicho nilichosema, Mheshimiwa, do not accept another adjournment. And if you agree with me, which I ask you to, move on to dismiss and acquit. The principle in Yahaya Upanga is absolutely clear. Mheshimiwa, kuna hoja imeletwa ya ajabu kabisa hapa, ya ajabu kabisa. And I have to wonder. Wakili mkuu wa serikali amesema kwamba ninaposema wapeleke shauri, wapeleke faili Mahakama Kuu, alafu kama wanataka kuficha mashahidi as they so love, then wa apply baada ya kuwa wamepeleka faili, baada ya kuwa tumeachana hapa. Anasema wakifanya hivyo, that will be an afterthought. Haitakiwi, maneno yake hayo. Kupeleka hili faili Mahakama Kuu halafu ukaomba kuficha mashahidi is an afterthought.